Aha, Wakenya, siku ya jana katika nchi ya Sokomoko kulikuwa na sherehe kubwa, ama tuseme ilikuwa hafla ya kupokea ama kupeleka posa ama mahari katika nchi ya Sokomoko kati ya familia wa kiongozi Mtemi Nasaba Bora na Mwalimu Majisifu. Walioalikwa katika hafla hiyo, Mtemi Nasaba Bora alikuwepo, Mwalimu Majisifu alikuwepo, Mtemi Bonoko alikuwepo, Mstahiki Meya pia alialikwa, na bila kusahau Mayai waziri wa maradhi na wengineo wengi. Walionyimwa mwaliko ni Jasper Wendo ambaye ndugu yake Adika alipoteza maisha katika maandamano ya demokrasia nchini Sokomoko. Wengine walionyimwa mwaliko ni mzee Matuko Wee, Oscar Kambona, mchezaji maarufu wa mpira ya mguu katika mtaa wa Sokomoko. Amani na Imani pia walinyimwa mwaliko, na bila kusahau Fikirini pia ambaye alinyimwa mwaliko. Watu wa mwisho ambao walinyimwa mwaliko pia ni, kwa lugha ya kimombo tunawaita goons, ama kwa lugha ya Kiswahili ni wahuni. Sherehe kama hizi ni sherehe kati ya mabwenyenye, matajiri, watu ambao wana uwezo wa kujitengenezea uchumi bila kutarajia chochote kwa walala hoi. Kenyans, I was just trying to be parabolic. In whatever you saw in Kilgoris yesterday, it's what the likes of Timothy Arege, Ken Walibora, and other people, Francis Imbuga, Betrayal in the City, is teaching us. You see, sometimes munaangalia hizi vitu as if it has no any sense of symbolism. It does. Kama ulisoma fasihi za akina Mstahiki Meya, Kidagaa Kimemwozea, Utengano, Mayai Waziri wa Maradhi, Damu Nyeusi, everything is in play. And I have one message for the goons. They will never invite you in such kind of places because they know the kind of chaos you cause. And I know there are some people who are really so hurt when rich people come together and marry each other, especially Kenyan politicians. Do you think they care about you? Mama Mboga, were you invited yesterday to Kilgoris? You see, Kenyans, sometimes these politicians makes it as if it's the 43 or 44 tribes in this country that are fighting. No. The war, as the likes of Niccolo Machiavelli, Max Weber, Friedrich Engels, Ali Mazrui, Julius Nyerere, these are theorists and political philosophers. Wamesema there are only two classes in every society and there is a stratification of this class. Kuna watu wanaitwa bourgeoisie, kuna watu ambao wanaitwa ni walalahoi, na kuna waendeshaji uchumi ama kwa lugha ya kimombo tunawaita middle class. Kenyans, wakati Ken Wamitila, Mungu amrehemu, aliandika riwaya na fasihi nzuri sana katika kitabu cha Kidagaa Kimemwozea. This is what he was meaning. Na wafuasi walikuwa wanapiga makofi jana kwa sababu mtoto wa Nasaba Bora na mtoto wa Majisifu wanapanga kuoana. Chakula kitakuwepo, vinywaji vitakuwepo, na katika mitandao za kijamii shangwe na nderemo zitakuwepo na zilikuwepo kama siku ya jana. Walisema fasihi na wasanii ni kioo cha jamii. Tukiangalia taswira yetu, kile ambacho kinatuathiri kama nchi, kile ambacho kinatusumbua kama nchi, ufisadi, utepetevu wa uongozi, sera za kigeni ambazo ni mbaya zote, kukopa kwa wingi, viongozi ambao hawana utu na heshima, wapiga kura ambao wanafuata tumbo zao kuliko kufuata nyenzo na interest za wananchi. This is where we end up. So karibuni sana katika nchi ya Sokomoko, mtaalikwa harusi ya watoto wa Mtemi Nasaba Bora na Mwalimu Majisifu. Wakenya, tumakinike sana.
Not any time now because they will just kill me if I will come back. They will just do away with me right now. People are waiting for me, sahi wa Kenya. If I dare step back into the country, they will disappear me now. But this thing of Kenyan politicians, Aisha Jumwa is joining. Kindiki will join tomorrow.
The day after tomorrow utasikia kina Robert Alai. The day after that utaanza kusikia kina Wamuchomba. Kina that disgusting woman called Anne Waiguru will also join DCP. Fuck it, man. They will join Linda Mwananchi. They will be there. Oh, sisi serikali imekuwa corrupt. Hatutaki serikali corrupt. You are on part and parcel of the story. Kiss my foot. How are you going to deal with this kind of people? I'm going to normalize violence very soon. Nikimalizana na hii masters yangu, maybe niende tu 6 months Bolivia, somesome vitabu za Che Guevara, bas. Nimesoma and I know how to effectively deal with corrupt people. That is the only way sometimes. Black African Barbie. Hii mambo ya kupelekana kotini is not effective. It's not effective at all. Huh? It's not effective at all. Hakuna mambo effective iko hapo. Sikudanganye. Labda niende Cuba ama niende huko Guatemala, Nicaragua. 6 months ya training hapo, kufunzwa funzwa kitu bas, that is it. Alafu unarudi na proper injection. Huh? No, we don't have to pass a bill, Simon. No, not passing a deal. Bill. Hiyo inaitwa executive order. That is it. Suspend the constitution. You give to the corrupt people to surrender their asset to the government in 28 days, of which after that it will be shoot to kill order. Watu watarudisha pesa. Who told you communism is a bad thing? Mim. Who told you communism is a bad thing? Who told you socialism is a bad thing? Are you aware the mayor for New York is a social democrat? He's a socialist, basically. Huh? You know, Africans, I really wonder with you about one thing. Who told you that capitalism was made for us? Huh? Who told you capitalism was made for us? And for those people who know, by the capitalism is much worse than even communism. So it's better to be a communist and a socialist. And that is it. That's how we are as Africans. Capitalism is draining everything out of this country. It's survival for the fittest. Zohran Mamdani, the mayor for New York, is a social democrat. He is taxing the rich as we are speaking, by the way. He recovered 104 million for unpaid tips from local entrepreneurs and business owners. Yes, so guys, tutaonana kesho majaliwa. Mkuwe na usiku mwema.